Sheila Kwamboka anayefahamika zaidi kama Kwambox amezua gumzo mitandaoni baada ya kufunguka kuhusu mwelekeo wake wa kimapenzi. Akiwa kwenye mahojiano hivi karibuni, alisema wazi kuwa yeye ni sexually fluid, akimaanisha anaweza kuvutiwa na jinsia tofauti kwa nyakati mbalimbali. Alisema kwamba uhusiano wake ambao alikuwa na wanaume wanne, lakini hivyo alibadilisha ukweli kwamba yeye huvutiwa na watu kwa msingi wa hisia na si jinsia pekee. Kwambox alikumbusha mashabiki wake kuwa swala hili si geni, kwani aliwahi kulitaja wazi wazi aliposhiriki kwenye Big Brother Africa, na alionekana mara ya kwanza msimu wa tatu mwaka 2008 na baadaye katika msimu wa tano wa All Stars. Wakati wa kipindi hicho aliweka wazi kuwa yeye ni fluid, jambo lililozua mjadala mkubwa wakati huo. Kwa mujibu wake, wafuasi wa awali walishajua kuhusu utambulisho wake, lakini kizazi kipya huenda hakikuwahi kusikia jina sexually fluid. Na akiwaelezea mashabiki wa Gen Z ambao ndo wanasema kwamba hawa ndo hawajajua kama jinsia yake ya kimapenzi inakuwaga ni gani. Kwambox alisema kuwa wengi wao huenda hawana taarifa za awali kuhusu maisha yake. Na wanaomfuatilia toka zamani hao wanajua kwamba yeye ni wa jinsia gani. Na alisema kuwa maisha yake hayajawahi kuwa ya kuficha na kuwa amekuwa akieleza kwa uwazi kila mara. Kwake kuwa fluid si jambo la aibu, bali ni sehemu ya ukweli wa maisha yake. Na katika kujibu madai haya ambayo yalikuwa yamesambazwa na Andrew Kibe, wengi tunamjua manake alikuwa mtangazaji mwenza pale katika breakfast show ambayo ilikuwa inafanyika Kiss FM. Na Kwambox aliletwa kwenye breakfast show kusukuma ajenda ya LGBTQ. Alimjibu kwa msimamo mkali na alikanusha vikali kuwa yupo kwenye mkakati wa aina hiyo na kusema kuwa watu wengi wako tu katika swala zima la sexual fluid. Sasa basi, alisisitiza kuwa hakutumwa na mtu yoyote na kuwa yeye huishi maisha yake kwa njia anayoamini ni sahihi na wala hayuko pale kupeperusha bendera ya LGBTQ+ kama vile mtangazaji ama yule mwanabloga Andrew Kibe alivyodai katika ile show ya Breakfast Show. Hivyo basi jamani, mwelekeo wa sexual fluidity unazidi kueleweka zaidi katika jamii ya sasa. Wengi mko hapo mnajiuliza inakuwaje? Sexual fluidity. Jamani, ni hii inamaanisha kwamba bora kuna mtelezo pale, utamu utausikia. Na wataalamu wameeleza kuwa mtu aliye fluid anaweza kubadilika kihisia na kuvutiwa na jinsia au utambulisho tofauti kadri muda unavyosonga. Sasa basi, kwa upande wa Kwambox, ujasiri wake wa kuzungumza wazi unaonyesha umuhimu wa kuwa na majukwaa salama ya kujieleza na kuelimisha jamii kuhusu tofauti wa kihisia na mapenzi. Kama uko hapo una jambo lolote, hisia, maoni, mtazamo kuhusu jambo zima la Kwambox kuweka wazi swala zima la kwamba yeye ni sexual fluidity. Basi tuambie hapo una lipi la kusema kuhusiana na jambo zima la fluidity? Ushawahi kulisikia ama wewe pia ni mmoja wao wale ambao ni sexual fluidity? Itakuwa bora zaidi ukiniandikia katika comment section maoni yako, mtazamo, hisia, na itapendeza zaidi. Of course, kwa wale ambao ni wageni katika YouTube channel yetu ya Sons of Shanzu TV, subscribe ili wa kwanza kupata notification zetu. Usicheze mbali.